Kile kiwe na nini? Na maagano. Sasa wewe ndio unakwenda tu. Kwa yani mwenye pikipiki alinunua pikipiki alafu hakukiona hichi.
Sasa fundi wakati anatengeneza ndo akakiona.
Kwa fundi alipokuwa na fungua fungua ndo kimeanguka.
Ndio ikaonekana sasa ikabidi kapiga simu mwambie mwenye pikipiki tusije tukakitupa kidude chake, akasema usichokeni.
Yaani akasema mwambie mwenye pikipiki tusije tukakitupa kidude chake. Kwa mule. Sasa maji yani nitakayoomba, chukua hayo maji usiyamwagie kwenye gari sasa hivi. Unapokuwa unakwenda kulilaza gari, yaache humo humo kwenye gari. Afu njoo ufungue asubuhi. Utagundua siri ya gari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninakupa hicho kwa sababu nini? Na wewe maana mume wa Mary hakuelewa. Mpaka nilipomwambia wewe lete maji, akaleta maji, nikaomba, nikamwambia mwagia haya, akamwagia hilo gari nje. Nikasema haya yalaze humo humo. Anakuja anakuta mahirizi yako peupe. Anachukua mahirizi, mtu amempigia simu yule alikonunua gari Zanzibar. Anamwambia samahani blaza, kuna mzigo wangu nilisahau humo, usichezee chezee gari hiyo. Usiondoke kwanza, usiende mbali. Wakati yule mume wa Mary alipoyakuta tu akanipigia simu, akasema baba tufanyeje? Nikasema choma moto. Akasema naomba wewe uje maana kuna vitu vingine. Nikaenda tukachoma moto. Alipompigia akasema mtumishi, ngoja niangalie kwanza. Kumbe yeye ananipigia simu akasema nimwambieje mtumishi? Nikamwambia mwambie hatujayaona ila aje yeye. Akamwambia hatujayaona. Basi akasema okay, ngoja nimwambie mtu aliyeweka. Anafika kwa yule mganga wake akamwambia ishaharibika kila kitu, walishachoma. Akaanza kumwambia mbona ni wewe umechoma? Akasema hapana, sijachoma. Wewe amejuaje? Yuko Zanzibar tuko. Akasema umechoma bwana, umeharibu uchumi wangu wote. Sasa kitu hiki wanakiweka, maana yake huyu angeendelea kufanya kazi, huyu ni chuma ulete. Kila kitu kinachotokea naingia hasara, vinaenda kwa yule yule. Unapata hela zinaenda kwa yule yule. Mpaka unafanya kazi unakuwa kama jini, unakuwa kama mtumwa. Sasa kama nimekikuta, nitaomba nikiteketeze. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ukikuta hilo tukio usiniambie unakuja nyumbani. Nyumbani kule na mimi nakula ugali tu, usiniletee. Hii haya Biblia inasema waliviteketeza mbele ya macho ya watu wote. Unajua kuna andiko liko. So nikichoma peke yake, ha, mtumishi mjanja yule. Umempelekea, amefanyaje? Ah, wewe nigeresha yule bwana na maajabu yake, kwa hiyo anaweza kama amekisafirisha. Kwa hiyo sasa mimi nataka kichomwe. Ngoja nikiue. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa kila nuizo na kila agano walilolinena kupitia hiki kitu naliharibu kwa jina la Yesu. Ile mauti ya ajali na kila upinzani na kila chuma ulete iliyowekwa humo naiteketeza na ichoma moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia saa hii iharibike. Amen. Ongea hivi, ninavyokushika hivi, naomba uwe makini. Naomba jitahidi, nenda ukajifunze vizuri. Unaenda kung'oa meno sasa hivi. Jamani, jamani, sitishi. Naona sitishi. Naomba jitahidi. Jitahidi, yani usikimbilie kuingia barabarani sasa hivi. Kwa sababu kitu ambacho nakiona, unajua ninachokiona ni kitu kibaya. Samahani, Bwana Yesu apewe sifa. Ukishaufungua ulimwengu wa roho, ukishafunguka unajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hivi ninavyo naona, kwa maana naona kabisa yani kama amekwenda kugonga gari. Kwa hiyo naomba uangalie. Alafu hakikisha unaweka brake. Alafu sijui nisemeje. Weka mkono juu. The name of Jesus. Ninakukomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Naifuta kila mauti ya kuzimu na kila roho ya kuzimu. The name of Jesus. Amen. Naomba jitahidi sana. Baba, katika jina la Yesu nafuta kila hii uliwahi kuanguka nayo.
Jana, sababu naona. Maana naona damu hapo. Yaani mimi ninachokuambia naona damu hapo. Ameanguka naye lini? Wewe sikiliza, ameanguka nayo lini?
Jana usiku.
Sasa ili ujue kwamba kitu gani nacho. Yaani mimi ukiniletea funguo ninapoanza kuomba najua kinachoendelea ni nini. Kwa nini wewe ingia rohoni. Kama wewe ni mtu wa rohoni utajua. Jana, maana naona damu mbichi tu hii hapa. Yaani mbichi tu hii inamwagika. Maana yake nini? Lile tukio ambalo lilikuwa nakwenda kuanguka lilikuwa ni baya sana. Kwenye ulimwengu wa roho linaashiria damu. Haukuumia. Lakini hapa naiona damu. Unaona vitu vya rohoni? I say ifuta.
Amina.
In Jesus name. Amen. Na usikimbilie sasa hivi kupakiza mishikaki. Yaani sasa hivi upakizage huyu mmoja mmoja kwanza, alafu angalie ni njia za kupita zipi. Uhakikishe tena, fanya mazoezi. Hata unaweza ungepata hela ununue mafuta ya kufanyia mazoezi kwanza. Ehe. Haya, barikiwe sana. Pigie Yesu.